Nimekaa hapa sana, situende juu.
Hebu ngoja kidogo, kuna mtu nasubiri nione kama atakuja.
Unajua hadi kuna kitu nilituma home nataka kuambia lakini siwezi kuambia hapo.
Oh, sawa, hata haina shida. Utaniambia tukifika home. Kuna mtu nangoja by the way, hata naona amekawia.
Mimi nimechoka.
Ngoja tu dakika kidogo, kama dakika 5 hivi.
Sawa, 5.
Msupa, unaendeleaje sasa?
Endelea poa na wewe?
Poa, kwa nini hutaki kunielewa lakini?
Nikuelewe vipi?
Angalia, kila siku ukipita hapa. Mimi sijui nikwambie nini kwa sababu mimi nakupenda sana.
Siwezi kuwa na wewe.
Haki. Angalia, mimi niko na pesa, niko na kila kitu, nitakufanyia kila kitu chochote unataka kwa maisha yako.
Na kama sitaki.
Unaona? Ah, si Mungu dabla atafanya tu mambo yake.
Wewe unajua vijana wako na magari kila kitu.
Mambo itakuwa vizuri.
Natakanga tu kuchitiana.
Sikia nikwambie.
Si uniache nikae na amani.
Hebu nisikilize, mimi sitaki kukuchezea. Mimi nitakufanyia kila kitu chochote utataka kwa maisha yako. Mimi nataka ule demu mwenye ambao tunaweza tulia pamoja, tulee familia, tukae pamoja, mambo yakuwe vizuri. Kwa nini hutaki kunielewa lakini?
Hapana.
Mimi nakupenda sana, tafadhali nielewe basi.
Siwezi kuelewa.
Nielewe by the way.
Hapana. Tena hiyo tabia ya kunisimamisha simamisha hapa hivi nikitembea.
Mimi nakupenda ndo maana nakusimamisha.
Nishakwambia unikome, siwezi kuwa na wewe.
Ndo maana mimi nakupenda sana.
Hapana. Siwezi kuwa na mimi.
Kwa nini huelewi lakini?
We niache na unikome na usirudi kunisimama.
Wallahi, mimi nakupenda sana.
We niache, usirudi kunishikashika.
So huyo ndo tulikuwa tunangojea hiyo masaa yote.
Hapana, sio huyo. Hata kwanza naona huyu jamaa ameniweka sana, wana amenichezea sana huyu. Acha tu tuondoke kwa sababu nimeona hata amekawia.
Sawa, twende.
Sawa.
Ah, mzito.
Eh?
Mambo.
Poa sana.
Naweza kuzia mali hapa, unaweza chukulia mrembo.
Kwaje? Hapana, mimi unaona mimi ni wa hizo nguo?
Si unaweza chukulia mtu wako.
Ah, sina mtu.
Hey bro, unakosaje mtu man? Hii mali ya leo, mali ni fiti. Unaweza chukulia mama hapo unamsurprise na kamali safi.
Mama yangu hawezi vanga hizi bro. Unaona hizi zina za wasichana wadogo wadogo.
Si ni sawa basi.
Enda toka hapa.
Usiongee vizuri bro, mbona unaongelesha watu hivyo? Kuna stress ya pesa ni?
Enda uzee wengine bana, toka hapa. Unaona hata nimekosa pesa. Unaniambia nini? Kwenda.
Hebu kama kidogo kiasi. Uko aje?
Fiti sana na wewe.
Uko salama?
Poa sana.
Sio, uko poa. Naona tu nakaa kuchoka choka sana.
Shughuli nyingi kazi.
Oh, alafu mimi niliona wewe ni rafiki yake na Anabella. Lakini Anabella nimeshinda nikimkatia sana lakini amenikataa.
Mbona ameukataa? Solution mistari bro.
Ah, unajua bana, nimeona tu nipitie kwako. Ndio naweza kubali kwa sababu ni rafiki yake, unaweza tu muongelesha bado.
Yeah, bila rafiki yangu najua nikimuongelesha hawezi kataa, lakini uko na kitu. Lazima ukate.
Hakuna shida, haina shida. Unajua bana, mambo yakiendeka vizuri mimi sina shida.
Eh. Hiyo haiwezi ruka.
Kwa hiyo sasa mimi nakuomba tu uende mwambie.
Haina shida.
Nakuomba tena sana, mwambie yule kijana bana nakupenda sana. Mbona kwa nini unakupotezea? Kila siku akikuona akipita unakataa. Kwa nini?
Haina shida. Nitamfikishia ujumbe lakini utoe kitu.
Haina shida.
Ya soda ni lazima.
Hebu kwanza niwekee namba yako nikuwekee, alafu mambo ikamilika ndaweka zaidi.
Sawa sawa.
Namba yako ya M-Pesa ni si ndio?
Mm.
Sasa basi mimi acha niingie, tutabonga tu siku nyingine.
Poa.
Asante.
Usinibwage lakini.
Haina shida, usijali.
Poa.
Mambo.
Poa sana, niaje?
Umekuaje?
Niko fiti.
Ile nimekumiss.
Kuwa busy tu mashughuli ndo mingi.
Ile ndio ulishikwa poa, nani alikushuka?
Rafiki yangu tu mwingine hapo.
Na baby boy ako aje?
Ajambo, sijui nawe.
Niko poa pia.
Uko smart.
Wewe acha hizo.
Umetulia tu ndani ya mjengo.
Jadi nilikuwa nafuafua na hadi nimesahau kufunga maji. Si ngoja nifunge maji alafu dakika moja.
Oh, sawa basi. Ah, sawa. Niambie.
Je, leo hadi sijaenda off. Sijaenda kazi, nilikuwa off.
Oh.
Sasa ndo nilikuwa nafanya fanya mausafi kwa nyumba.
Uko busy? Mimi basi hata sina mambo mengi. Nimekuja tu niko na ubuyu moto moto.
Gani hiyo tena?
Ah. Huyo mwenye anakupenda.
Nani ananipenda?
Yasini.
Hey!
Mbona una maka?
Ati nani?
Huyo huyo.
Mlikutana naye wapi?
Nimekutana naye tu hivi supermarket hapo akanipea vile moyo wake unamsumbua juu yako. Halali. Kuna stress tele.
Wachana yeye. Wewe ni wa kupotezea tu muda wa mtu wakati.
Aki hapana, usiachie hiyo bahati bana.
Au ni mbaba wewe unani nini wa baba?
Unaangalia wa baba, unaangalia mado. Hakuna mkwanja.
Mimi nataka jenzi. Hebu nendeni nianikie manguo.
Achana majenzi.
Tunaona hadi ni saa ngapi?
Majenzi watakusumbua.
6.
Usiachie huyo jamaa.
Ah, wewe achana na huyo jamaa. Story yake hapana.
Wewe unamuona aje?
Hapana, ndio mwambie hapana, mimi nimemkataa.
Guy.
Sitaki mambo zake.
Aki hapana, usifanye hivyo.
Achana naye. Sasa nendeni nianikie hizo manguo alafu nikamtuongee ongee.
Sawa, haina noma. Lakini atakuweka vizuri.
Achana yeye, wewe na wewe.
Naachia bahati wewe.
Nimefika.
Sister, habari yako? Kuna mali safi hapa. Hizi zimetoka soko leo, unaweza chagua chagua kwa hizi. Hata haka naona kanaweza kutoshea, haka ni kasaizi.
Nani? Hebu kuja uone hizi.
Hapa. Kwa nyingi.
Muuza nguo.
Ah, mrembo.
Niaje?
Nauza mali safi hapa poa.
Si kuna nguo smart.
Unaweza chagua size yako. Hizi zote.
Nani karembo?
Hata zingine ziko hapa. Hapa. Ziko nyingi Hapa hawezi kosa size, hawezi kosa size hapa my dear.
Na ni how much?
Hii mali ni ya leo. Ni soso peke yake. Hata siuze pesa mingi imagine. Ni mia mia tu.
Nataka hii.
Smart kweli.
Mali ziko hapa taka. Naweza chagua chagua. Ungetaka ngapi?
Tatu.
Tatu. Naweza angalia kwa hizi. Ni gani umependa?
Nguo zako ni nzuri.
Ni gani umependa? Chagua chagua. Hii naona umechagua hii. Nyingine gani? Chagua sister, chagua mali. Hii mali ni ya leo, hata ndo nimetoka soko saa hii.
Mbona umebeba kamera kamera?
Mimi nadhani nachukua hizi tatu.
Hizo tatu.
Hizi tatu tu.
Mimi nitakupromote wakati mwingine.
Tena. Acha nichukue simu nishikie hapa.
Ah, sawa, sijali.
Sawa.
Ah, unalipa na simu? Sawa. Hiyo.
Imefika.
Acha nione. Ah, iko sawa. Annabel. Asante.
Hii namba yako unaweza piga masaa yote.
Haina shida, unaweza nipigia masaa yote.
Kuna mtu ataniuliza.
Hawezi ulizwa kitu.
Asante.
Usijali. Ukitaka tu mali unaniambia sister yangu. Sawa.
Unashangaa hivyo nini?
Mzee anasema mali safi, hebu tuingie ndani. Sina pesa.
Nipe. Hatuna pesa.
Sisi nilikuwa na sijui mahali imeenda.
Acha pesa, acha ujinga. Wasichana siku hizi mnakuanga hivyo sasa.
Haki sina walai, nilikuwa nayo.
Unaona aje sasa nimekubeba kutoka huko mpaka hapa unasema huna pesa. We, tushawajua, nipe pesa.
Walai sina.
Nipe pesa. Mimi nataka pesa.
Sijui mahali imeangukia.
Tuma na M-Pesa. Usiniletee ujinga.
Sina kwa M-Pesa wenyewe.
Tuma. Ati?
Sina kwa M-Pesa.
We, sasa unataka aje?
Mbona nipe namba yako nikifika nakutumia.
Ah, we. Sitaki hizo maneno.
Haki sina wenyewe. Sijui mahali imeangukia.
Nipatie pesa.
Nilikuwa nayo.
Nitakupa.
Saseni, mbona mnabishana?
Poa. Ona huyu msichana nimeubeba kuanzia huko. Sasa ndio tunafika hapa. Sijui anakuja kuona nani anasema ni hapa nishukishe. Ana pesa.
Ni pesa ngapi?
Ni ya moja.
Si nimesema nakutumia chana, usa huwa ananitolea atatoa pesa wapi?
Ni pesa ngapi?
Ona sasa msichana mrembo naringa anataka kulipia.
Acha nikulipie, mi nakujua.
Anatoa wapi pesa? Huyu muoni ni mtoto mdogo.
Acha nimlipie.
Oh, sikia nakujua, acha kulipie. We, sio naringa ringa naona pesa.
Ai, watoto wadogo hawataki pesa.
Ni bebe, ingia hapa, hapa.
Pesa nilikuwa nayo.
Halo, mambo bro. Naweza nitumia 100? Niko hapa chini nakuja, nataka kutumia, nitumie 100. Sawa. Nakuja, niko hapa chini.
Hiyo ulipiwe wewe. He. Ona mtoto mdogo anavyo kushinda hakima.
Ni mtoto mdogo.
Siku hizi mnakuanga hivyo. Tuwabebe mkose kutulipa. Baadaye oh, watu wa Ndudini watu wabaya.
Si pesa ninakupea.
Watu wa Ndudini watu wabaya aje.
Pesa yako si nilikuwa na.
Wakati utaki kunipea haki yangu.
Nipe namba yako nikutumie.
Andika 07.
Shika uweke.
Oh. Ah. Tuma hapa. Ah. Uniangalie.
Umepata?
Oh, nimepata. Mwambie asante. Siku nyingine utapigwa makofi.
Ah, msibishane, si nishawasaidia, acha mimi niende.
Asante.
Ah. Unaheshimu watu wewe, utapigwa.
Sister, sasa
Kama ungeona huyu
Poa.
ni nini mbaya?
mtoto mdogo.
Si ni huyu hapa.
Ona bro, huyu nimembeba kuanzia huko hadi hapa, anasema hana pesa ya kunilipa. Sure.
Ni pesa ngapi?
100.
100 ndio unashika msichana hivyo bro.
Sasa si wewe uko kazi, mimi niko kazi, atakosa aje kunilipa?
Lakini ungemuunderstand kama anakuambia hana doa amesahau kwa nyumba, si ungemwelewa.
Aje sasa? Na simjui na nijue aje sasa?
Ashika so yako.
Eh?
Eh, we. Unataka kulipa mara ngapi wewe kwenda pia wewe?
Hata ulikuwa kwa do. Sister, hao watu wa nduthi wanakuanga hivyo waelewe.
Mm. Eh.
By the way, nimepita hata hapo kwa job yako sijakupata.
Leo sijafungua.
Oh, utafungua?
Leo nimeenda off.
Ah, si ni poa basi, acha mimi nitakupitia, nitapita siku nyingine hata kama ni kesho.
Kesho. Tia kesho.
Si ni sawa?
Asante.
Poa.
Oh. Naochi nini?
Hapana, mimi naona tu ni kawaida, si mtu kunisumbua, sioni kama ni mtu msumbufu sana.
Unajua mimi kitambo nilikuwa star. Hebu nisaidie glass hapo kwanza nikunywe maji kiasi.
Labda wewe ndio unamuona kwa njia hiyo, lakini dadako ni mtu mzuri.
Mi ile kitu hadi nilishinda kutumia, unajua uko ushago hatuuzi
Dadangu ni msumbufu
Oh, nipe glass sasa
maji.
sana sana. Mimi hata nafikiria tu nimwache, nikatafute kwangu, nitafute nyumba yangu.
nikuoneshe. By the way, sauti ni mingi sana bana. Majirani tunawasumbua.
Tafutie nyumba yako. Lakini babe,
Acha tupunguze kiasi. Unasema kitu kweli imekushinda. Unajua bana, huku mjini tunakaa maisha ya kitajiri huku.
Mm?
Si unaona vyenye unachota maji.
Eh, nimeona.
Ni bana. Hapa kuna jua kali leo.
Jua na tuko kwa nyumba.
Au sikii joto?
Mm.
By the way, nimeona ukinipigia simu ukisema unataka 100. Ilikuwa ya nini?
Oh, hiyo saa alikuwa anakupigia nikiwa huko nje. Ya ule msichana mwenye alitupitanga tukiwa kwa gari ukamsimamisha.
Msichana.
Ile siku nilikuja siku ya kwanza, huyo ndio nimempata akigombana huko na mtu wa pikipiki.
Oh. Wallahi.
Ati amebebwa na hana pesa. Nikamsaidia, nikakupigia eh.
Alafu ukamlipia 100. Imekuwaje sasa mpaka ukamkuta ukaigombana na mtu bana?
Si nikipita.
Hiyo wala umefanya fiti.
Eh.
Umefanya vizuri sana by the way. Sasa hata mimi sielewi. Umemlipia kweli?
Mm.
Hako umefanya vizuri sana. Mimi nimefurahia sana. Sana sana kabisa kwa sababu hata sikuwa nategemea kama we mtapatana.
Hadi hakuwa ananijua na mimi namjua.
Oh. Anyway, haina shida, umefanya vizuri. Wewe ni mtoto mzuri sana. Ndakupea gift.
Sawa.
Usijali.
Ndaingojea.
Wewe ngoja tu mimi ndakupea. Alafu sasa kuna ile story ulikuwa umeniambia mama ushagua yenye amekutuma. Si uniambie saa hii nisikie amekwambia nini.
Kai. Hadi nilisahau kukuambia. Alikuwa anauliza kwani hauleti bibi ama uliamua aje?
Bibi.
Ama unakaa huku na kasichana na hutaki kutuambia.
Hapana, unajua bana, mimi nikiwa na msichana hapa naweza mpigia mama yangu nimjulishe. Lakini hiyo sio shida. Unajua bana, wewe ni mtoto mdogo sana.
Mm.
Kwa hiyo mambo tu bado. Wewe ni mtoto mdogo.
Lakini mi naweza taka ukuwe na mtoto tukuwe tunacheza na yeye.
Haina shida, usijali. Hii itakuwa.
Sawa.
Itakuwa kwa sababu hapa wana mjini hautaki kwenda haraka sana kwa sababu huku mjini unakutana kuna wasichana waongo na wengine wa ukweli. Sasa kwa hiyo sasa bado mimi najipanga. Mambo akiwa fiti nampigia mamangu nimjulishe.
Sawa.
Lakini wewe tu achana na hiyo mambo, mambo akiwa sawa ndawajulisha.
Siwa nilituma bibi, tunataka mtoto.
Haina shida by the way, mimi ndamkoli.
Sawa.
Ndamkoli baadaye nimwambie.
Eh.
Ndamelewesha tu, haina shida.
Sawa.
By the way, mimi nasikia njaa. Sende basi huko kitchen bana, ushemushe chakula mimi nikule.
Sawa, acha nikuchemshie.
Hello.
Yes, hello.
Mambo. Naongea na Nixon.
Unaongea na Nixon?
Mimi ni ule dem ile school kuja ulituzianga manguo. Eh. Alafu nilikuwa nakuomba kama unaweza kuja nyumbani kwangu, kuna kitu nilikuwa nataka tuongee mimi na wewe.
Nikulete nguo?
Alafu usikuje na manguo siku ya leo. Sawa, dakika 10. Haya.
Poa poa. Mbona huyu demu ananiita na ananiambia nisiende na nguo? Wacha niende nimsikize anataka aje. Lakini naweza enda hivi kweli? Hapana. Wacha niende nimsikilize. Nasikianga zali la metali. Naweza kuwa ni zali. Hiyo siku hiyo demu nilimuuzia hizo nguo aliniangalia wazi. Kashindwa kwani ni nini mbaya naye? Naweza kuwa amenielewa. Acha niende kama nimemchapia luku. Mimi akiniambia ananitaka, nitajifanya. Siwezi kuwa mrahisi, mimi si mchipu. Akiona kama amenielewa, lazima nitajifanya. Lakini si ati simtaki. Manzika huyo siwezi mkataa bana. Demu msupu kama huyo, naweza kuwa zali la metali mazee. Lakini niko smart kweli. Sijiongeleshe hapa kumbe lazima niwekee kakofia. Nikae smart. Hizi pigo lazima ataelewa tu. Nini sijiongeleshe hivyo kumbe ananiitia vitu zingine. Itakuwa ni noma. Acha nimsikize ndio nije niingie job. Fiti. Wow. Hey, sister, habari yako?
Karibu Nick.
Asante.
Ume keep time vile tu uliniambia 10 minutes.
Sasa unajua wewe ni customer wangu, siwezi taka kupotezea muda ukiniambia unanihitaji.
Anyway, jifeel home, huku ni kwangu, mi huishi peke yangu. Kuna mtu atakusumbua.
Na huku kwako ni pazuri.
Asante.
Unaweza nisaidia na maji ya kunywa? Shida. Asante. Sister, unajua umenishtua, simu yako ilinishtua. Hata nikashindwa, unanipigia na unaniambia nisikuje na mali. Hata nilikuwa nataka kuingia job.
Kuna kitu nilikuwa nataka tuzungumzie.
Kitu gani tena? Unajua umenishtua haki. Kwani ni nini mbaya? Kuna shida?
Hakuna shida yoyote. Usinichukulie vibaya.
Naona ka smart.
Asante. Alafu Nick.
Yes.
Wah, nashindwa na kusema nini.
Niambie tu. Ni nini?
Kiafrika si kawaida upate kijana msichana anatongoza kijana. Lakini mimi kwa vile nina hisia zako, imenibidi, nimeshindwa kujivumilia.
Kunipenda si vibaya. Lakini sasa kitu mimi nitakupea nini yake? Unaona kazi yangu hata unaijua, unaonanga vitu zenye nafanyanga.
Usikie isikushtue. Ukikuwa na mimi utakuwa tu sawa, wewe bora kuwa unipende tu.
Si ni sawa tu basi. Si uko na namba yangu?
Mhm.
Haina shida, si tutaongea tu.
Umeshanikubali?
Ah, usijali. Tutaongea.
But ni sawa.
Si ni sawa, acha mimi nataka kuenda kujiandaa ili niingie job. Unajua tu ulinipigia tu simu ghafla, kaona nisikukosee nije nikusikilize.
Bela umefanya poa, nashukuru.
Si ni poa? Na ubaki poa.
Wakati mama.
Aya.
Haya.
Ni aje?
Poa.
Kwaje?
Niko poa.
Ama uko busy?
Niko busy na niko nafanya kitu hapo hivi.
Oh. Wah, nimepitia tu hapa. Lakini niko na haraka kidogo, sitakaa sana. Nimekutana na Yasin. Na ameniambia vile anakupenda. Unajua roho yake iko kwako tu.
Huo mtu tena.
Yes. Anakupenda. Ni nini unakaa kubweka?
Sasa mimi anataka nipeleke.
Si wajua tu mtu akipenda. Nakwambia ule ukweli wangu. Unajua utakavyomkubali Yasin, hivyo nitakavyopata na mimi pesa yangu ambayo tumeahidiana mimi na yeye.
Mimi nimkubali anifanyie ama anipeleke.
Mkubali tu.
Oh, taongoja.
Unajua vile utamkubali? Kuna kitu tumeahidiana na mimi nitapata pesa yangu kidogo ambayo ameniambia atanipea.
Enda mwambie akupee. Enda mwambie akupee. Mimi sikubali.
Aki mkubali tu. Mkubali.
Hakuna kitu. Kwanza cha sijakwambia. He?
Hebu niambie, una nini?
Kuna ule boy alikuja kutuzia manguo ile siku.
Boy yupi huyo?
Yule boy wa manguo.
Nimekumbuka.
He? Huyo nimemcrushia.
Usiniambie.
Nakwambia namuwaza usiku na mchana.
Wa, ndio maana unamkataa Yasini kwa sababu yule kijana.
He? Sasa simu tutapeleka naye wapi hata kama kuna pesa?
Ah, Yasini ni mtu akuna pesa zake.
Ah, wewe achana na yeye pia wewe.
Utapelekana wapi na yule kijana mwenye anauza nguo?
Huo ndo mimi nataka.
Kitambo auze upate pesa ya salon ni leo.
Huo ndo mimi nimependa. So huo ndo mimi nimependa. Kwani huwezi kuforce mapenzi?
Ah, kweli moyo ni msitu. Huwezi jua mtu kile anawaza.
Lakini kinamfikiria tu. Kwambia
Utafikiri aje mtu kama yule?
hadi siwezi kuelezea.
Sasa hivyo mimi sitapata pesa yangu ambayo tumeahidiana na Yasini. Unajua usipomkubali na mimi nitakuwa nimekosa.
Itabidi. Ama uende mpendane naye pia.
We, umeamua kukataa huyo kijana? Hata hivyo mimi niko na haraka. Vile umeamua hivyo, wacha niende.
Ona, alafu tena uende umwambie hiyo pesa nataka kunipea tu nini na yeye, ende umwambie akupee.
Wacha tu niende.
Akupee commission.
Juu umenikasirisha.
Ai, ndipo umenikasirisha. Na tena usiniletee udaku yake. Sitaki mimi.
Haya, bye.
Bye.
Ukoaje?
Fiti sana, vipi?
Uko salama?
Poa. Unajua chenye kimefanya nikuite hapa?
Eh.
Ni ule mchongo bwana.
Mambo yangu yako sawa sahi.
Wapi? Yule demu amekataa.
Wallahi.
Amekataa na nimegonga naye. Kitu chenye kimefanya akukatae.
Mm.
Kuna kijana anauza manguo, anasema yeye ndo anampenda, anampenda.
Hapana, hapana, hapana. Hiyo kitu haiwezekani. Mimi siwezi katia msichana mwenye mbao na mtu wa manguo tena.
Hivyo ndio imekuwa.
Hapana, hapana.
Sasa tufanye aje?
Itabidi
Si ni mkolo yule demu? Tuitishe namba yule jamaa mwenye anauza manguo.
fanya haraka haraka sahi sahi. Fanya haraka kwa sababu kijana tena wa manguo aje sasa naingia mchongo wangu.
Saa hii tu. Acha tumcall.
Eh,
Atutumie namba hiyo kijana, tuone vile tuta.
Mambo? Niaje? Niko fiti, uko busy wewe? Oh, sasa nilikuwa nakwambiaje? Si unitumanie namba ya yule kijana mwenye anauzaga nguo bwana. Kuna manguo nataka kubuy. At least ni promote juu siku ile sikubuy. Ah, nitumie tu saa hii yake. Aya. Wacha atume. Alafu utaona vile utamalizana na huyo jamaa. Hawezi kunyang'anya ule demu.
Huyo lazima nimshike bana. Huyo lazima. Sababu hiyo mambo haiwezekani hiyo mambo.
Ametuma namba ndio hii hapa.
Oh. Sawa tu nishaweka namba.
Wewe pigia huyo jamaa, utajua vile utamalizana na yeye. Hawezi kunyang'anya yule demu.
Huyo tu ni kumtishia mambo mbaya sana huyo. Huyo kwa sababu hata kwanza imeniuma sana.
Sasa tutaonana.
Ah, sawa basi. Sawa.
Hapo sasa si uniacheka kitu bwana.
Ah, namba yako ninayo tu ndakujenga baadaye, usijali.
Hapo hapo usikose.
Sawa.
Anangoja.
Oh, so bro, unasemaje bwana? Sileti ile yenye kwanza tulimochora jana, sasa hata at least tugawane man.
Eh,
Unajua kale
imagine walai, ule jamaa alikuwa na katururu.
wewe nao unazingua sana bro.
Yeah.
Unajua kuzingua na mimi penyewe ni best yako.
Katururu, imagine walai, so tatu
Leti
uko na form
kuna mtu atakuja kunipa sultani hata. Acha niwashe kitu kwanza hata at least hata niwashe bwana.
hiyo ati
Sasa hii hata
chama
bwana niko na swara ni.
nayo ni kali walai.
Siku hizi kumekauka bro.
Che, kunaona aka kakona kako hapa nyuma, stima imeenda bana, niliona jana usiku
Una kawapi hapo?
Ya buda, habari?
hapa hapa.
Safi bro, wasemaje?
Mko aje?
Safi.
Kwa salama?
Tuko poa, wasemaje?
Naona tu mnajipea vitu.
Ah, jipie mchongo hapo sasa. Unasemaje wewe?
Bro, mimi nimekuja na dili. Niko na jamaa moja nataka mtege. Unaona?
Dirikani ama ni kutupima?
Sikia sasa bro, dili.
Hapana.
Huyu jamaa namjua huyu ananga hizo za ovyo. Pe hiyo dili bana.
Mimi niko na jamaa ananisumbua, mnataka mtege nyara, unasikia? Nataka mtege
Nani
Upi huyo?
mniletee mahali niko.
nani huyu anasumbua boss?
Acha nikuoneshe picha yake kwanza.
Kisha harakisha.
Makosa.
Sababu amenisumbua sana jamaa.
Hata wewe harakishe bro, mbona unalaza bwana? Unalaza mambo kwa barabara wewe.
Bro, tulia bana. Cheki kwanza.
Ama tukuachie uende ukamshike wewe mwenyewe.
Huyu jamaa mnamjua huyu?
Au jamaa tunamjua huyu, angalie bro, angalia bro. Huyu jamaa tunamjua.
Unamjua?
Ah, ule mjamaa anazungusha manguo,
Eh, si yule jamaa baadaye anazungusha nguo.
hata jana alitupita manze.
Tunamjua.
Oh, sawa sasa. Mimi nawapea dili, mniletee mahali niko.
Sema boss.
Mimi chenye ndamfanya mimi mwenyewe ndajua.
Wewe bora ufanye hesabu zako vizuri bro. Sisi hapa tumepigika, tumekauka wewe.
Toa fomu, toa fomu, toa fomu.
Hakuna shida.
Wewe weka kitu alafu tu. Sasa bro, wewe unataka tukuletee wapi yeye sasa tukishamshika? Wewe unataka kuendaje?
Sikia, mimi sahii kama kabla saa moja nataka kumpigia simu aniletee nguo. Nyinyi sasa ndawapea mahali ndakuwa huko chini. Unaona kwa ile nyumba yenye najengwa huko chini? Mimi ndakuwa huko nataka kumpigia saa hii alafu sasa ndo mkamilishe mambo.
Haina shida bosi wangu. Cheki, ulishamaliza.
Unasikia?
Wewe ushamaliza bro, usiongee sana, sisi tushakuelewa.
Haya poa basi, acha mimi niondoke.
Shamleta, sisi ni wale majamaa hatari.
Tushakuelewa.
Ona, ametuokoa sana kabisa.
Ndio hiyo bro. Mambo imeibuka sasa, mambo imeibuka hapo. Jamaa ametuma kitu eh.
Lazima hiyo kazi tuichangamkie na huyo jamaa.
Hiyo lazima tuifanye. Kwa tumesota wala. Twende kwanza. Ama wewe unasemaje?
Unaishi hapa?
Nimekuja kuangalia rafiki yangu. Mambo.
Poa. Mkoaje za siku?
Zimekuwa poa. Niko na kahoma kidogo. Niko hadi beta hivyo nimepatana na kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza. Wewe na brother yangu kunakuwa na kitu.
Brother yako ni nani?
Siwacha kujifanya unijui.
Wallahi simjui.
Sawa, achana nayo. Kama umjui. Nilikuwa nataka kuuliza, juu nilisikia mtu kutekwa nyara, ni wewe? Ama
Kutekwa nyara tena. Ulisikia wapi?
Si uko tu pale.
Uko na zako wewe.
Sikuwa na ubaya, nilikuwa nauliza tu, lakini hiyo mambo ulikuwa unafaa ufikirie.
Ai, wewe sikuoni poa wewe.
Utaniona tu. Taongea.
Bye.
Wow, babe.
Mm.
Karibu.
Kwaje?
Niko poa?
Mm.
Hata umekuja muda mzuri. Nilikuwa nimekumisi by the way.
Ai na mimi we.
Lakini ulifanya makosa baby, hata huwezi bisha. Ama unipigie simu niambie unakuja.
Babe, siku ni kwako.
Ni kwako ndio, lakini si umeniambia tu kuwa unakuja.
Mm. Ai, nilikuwa nataka tu nikutokeleze.
Ama unafikiria unaweza kuta mtu mwingine?
Hapana, sidhani. Nilikuwa tu nimekumisi sana nikasema
Si unajua? Si unajua tu ni wewe peke yako.
Mm.
Hata mimi nilikuwa nimekumisi by the way. Nilikuwa nimekumisi sana. Alafu sasa unajua siku hizi ukikuja hapa hata najisikia sitaki kuenda job.
Ah, leo na leo hujaenda job?
Eh? Si ndio nilikuwa najiandaa kuenda sasa unajua ukishafika siwezi enda.
Alafu mimi niko na idea.
Idea gani tena babe?
Hiyo job yako mi naona kaa inakuchokesha sana. Kuzurura huku na bag sijui nini. Mi hapana.
Na sasa mwanaume si lazima achoke babe. Si hivyo ndo natafuta pesa.
Mi nilikuwa nafikiria nikutafutie tu base yenye utakuwa unauzia hizo manguo hapo instead ukuwe unazungushanga huku.
Hiyo pia ni wazo fiti.
Mm.
Ni wazo fiti alafu inaweza kuwa poa sana.
Wacha hadi kuchokanga, si ndio? Alafu sana we.
So unaona nachokanga sana.
Na siwezi taka mtu wangu achoke.
Hiyo ni poa by the way.
Alafu umekula nini?
Hata sijakula. Unajua sasa hata at least umefika utaingia huko upike.
Mm.
Yeah.
Acha nikuandalie kitu at least ukule.
Yeah. Alafu kama hujaniandalia, kuna kitu nataka kukuambia.
Niambie.
Sasa unajua ni aje babe?
Mm.
Kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia. Unajua sasa, haki nimekaa hivi nikaona, hey, manze unajua sikuwahi kuwa na believe kuna kuanga na true love.
Iko.
Hmm?
Iko.
Haki nimeiona kwako kwa sababu unajua manze nilikaa hivi nikafikiria, hey, yaani unaweza nipenda aje tu.
Mm.
Unajua nimeangalia life yenye unaishi na life yenye naishi.
Mm.
Nikaona manze kama unaweza taka unaweza kuwa unakuja hapa kwangu kila siku nakuona unakuja na nimeona vile hao yako inakaa fiti. Ona mimi nalalanga hapa, ona nyumba yangu vile inatoshana. Ni ndogo kwa single manze sasa. Hata nikaona yenyewe unanipenda ya ukweli.
Mm. Mapenzi haichagui haki.
Nimeamini. Unajua kuna wasee huwa hawakuangi wanabelieve hiyo kitu.
Mm.
Hata mimi nilikuanga mmoja wao walai.
Haki. Na nikuulize, before hukukuwanga una date ama?
Hiyo ni story ya siku nyingine, si nitakwambia tu.
Haina shida.
Eh?
Sasa niende nikuandalie.
Sawa.
By the bro, nikuulize hiyo ni kazi gani unafanyanga huko mjini?
Kazi gani umeona?
Hiyo kazi yenyewe nimeona unafanya si mzuri.
Umeniona wapi?
Uko na hao watu. Ulikuwa unasema kwanza nani ashikwe?
Dabra tu ulikuwa unaota kwa sababu mimi kuanzia asubuhi sijatoka.
Ati unaota? Ati naota ama unaota?
Walai, mi sijui huyo mtu, sijui hao watu tumepatana na wao wapi.
Na kama mimi ni mjinga, niambie ukweli.
Wewe si unajua hakuna mtu yote anashikwa kwa sababu Mimi sijatoka hapa kuanzia asubuhi.
Nani ashikwe?
Dabura tu huku umeona mtu mwingine, sio mimi.
Nakujua.
Ah ah. Wewe unajua kazi zangu zenye nafanya mimi.
Gani?
Kwanza achana kwanza na hiyo story. Hiyo story chorea. Wewe ni mtoto mdogo bado. Si heri unakula hapa, unapata kila kitu chenye unataka.
Sawa, siku za mwizi ni ngapi?
Mimi najua ni 40 lakini hizo haziwezi nishika mimi.
Sawa.
Eh, hizo haziwezi nishika. Wewe mwenyewe unajua kazi zangu mimi nakuaga tao kila siku. Kazi zangu zinakuaga huko. Huko ndo biashara zangu zenye ziko. Mimi sina biashara zingine zenye nafanya.
Mi sikatai, lakini ujue nimekuona na sikufananishi.
Hakuna, wewe umeona mtu mwingine, sio mimi.
Sawa.
Angalia, kwanza asubuhi mimi nilikuwa hapa sijatoka.
Sawa.
Unaona? Sijatoka hapa.
Sitabishana. Sitabishana.
Sawa basi, acha kwanza mimi nilale kwanza. Wewe endelea tu kuochi hapo.
Sawa. Nakushuku wewe.
Oya, tulia.
Wewe tulia.
Ni nini mbaya?
Wazingua nini?
Mnaniuliza nini mazee?
Oya. Wewe ndio unajifanya unapenda msichana? Eh?
Msichana mgani?
Anabela umkumbuki? Anabela umjui wewe?
Anabela?
Hebu nisikilize kijana. Nakuonya mara ya kwanza na mwisho. Usirudi mara nyingine kufuatilia ule msichana. Unanisikia? Ule msichana ni wangu mimi, achana naye kabisa.
Sawa bro, nimekuelewa, nitaachana naye.
Nisikilize kitu moja. Ule msichana hawezi pendana na wewe maskini. Anafai watu kama sisi matajiri. Kama nyinyi vijana mnasumbua hata hamna hata pesa, unasumbua sumbua ya nini wewe?
Sasa bro, juu ya pesa zako ndo unaninyanyasa hivyo maana.
Ule msichana mimi nampenda, sitaki kumfuatilia mara nyingine.
Sasa mi sikuwa najua kama msichana hakupendi maana unamlazimisha ya nini?
Nisikilize, ukirudia mara nyingine, si leo umeshikwa au haujauliwa, mara nyingine nakufanyia.
Tumaliza, achana na huyo mjinga. Wewe ndio.
Okay. Yeah. Sasa ni gani?
Nipigie tena. Sitakuwa naenda wapi? Acha niende nitafute mtu wa nduthi. Nisichenjizi manguo. Hey, mambo.
Poa. Wewe tena. Uko aje?
Uko poa na wewe?
Twende. Pia mimi niko poa.
Poa tu. Alafu kuna
Nadhani leo uko na pesa.
maji tunaenda leo siendi.
Eh.
Alafu kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie nayo.
Kitu gani?
Unaona ule dem ile siku alinipianga pesa huko.
Eh.
Si unaweza nisaidia namba yake?
Ule mdogo ule mwenye alikuja kulipia nao.
Eh.
Oh, sina hiyo namba.
Aki wewe nisaidie.
Sijai save.
Si alituma kwa M-Pesa na utakuwa nayo.
Sasa M-Pesa sijai. Unajua mimi nafutanga message.
Ai.
Juu unajua sasa mimi niko na watu wengi wanawake yani. Sasa nafutanga ma message mimi.
Kwa M-Pesa, mpaka za M-Pesa.
Zote. Unajua kuna wale nimesave M-Pesa, wengine nimewasave Safaricom. Sasa sitaki ni baadaye nisahau.
Sema tu nisaidia. Wewe aki nisaidie tu.
Sina hiyo namba, hata acha kunisumbua, toka hapa bana.
Hai kuna shughuli nilikuwa nataka tupige na yeye.
Unajua wewe nishakusoma. Uliona msichana amekulipia ukadhana kuna pesa mingi. Sasa nataka uendelee kumuomba kumuomba.
Asi hivyo. Hapana, sasa huo si ni mtoto mtu kuomba pesa.
Wewe hujaona pia yeye ameomba pesa ndo akakulipia.
Aki wewe nisaidie tu.
Sina hiyo namba, atatoka hapa.
Nisaidie.
Nilikuwa nafikiria unataka tuende tusafiri, sasa unasema namba namba.
Sasa unisaidie.
Wasichana wengine rika yako wanaomba namba za wanaume. Sasa ati wanaomba namba za wasichana, toka hapa.
Mimi na
Sina. Sasa rudi hapa.
mambo.
Nzuri sana.
Kwaje afande?
Salama sana. Iko mambo gani?
Kuna kesi ingine hapo nilikuwa hadi nakuja kuripoti kwa police station.
Iko mambo gani hiyo?
Kuna mtu nimemkosa siku 3 sijamuona na nimemuulizia, kuna mtu amemuona.
Ni mtu anakaaje huyu?
Ni kijana tu. Na
So ulikuwa unataka nikusaidie aje?
so kuna demu fulani aliniambia sijui mambo za kutekwa na yeye peke yake ndiye anaweza nisaidia. Na namba yake kuna mtu wa boda ako nayo na anakataa kunisaidia.
Na huyu mtu wa boda unajua mahali anapark kama ni mtu hujui?
Najua stage yake.
Na hiyo huyo mtu amepotea for how long?
Kwa siku 3 sijamuona.
So kwa hivyo unataka tuende tutafute namba ama ni nini unataka tuende tutafute?
Tutafute namba ndo tupige huyo dem tujue ni aje.
Oh. Lakini sasa hii kuna vitu nafuatilia, itabidi kesho urauke ukuje station ndo tuangalie hiyo mambo.
Kesho asubuhi.
Na si utoe kitu kidogo ya serikali?
Ndakupea kesho tukienda hivyo.
Okay, sawa. Kesho rauka hapo station ndo tushughulikie.
Shukran.
Okay, asante.
Mambo sister.
Wow, wameniibia, nisaidie. Aki nisaidie, wameniibia, nisaidie, wameniibia.
Tulia, wamekuibia nini?
Wameniibia simu na pesa.
Akina nani?
Siwajui.
Wala kaje?
Mmoja ni mrefu, mwingine ni mfupi.
Ukaonyeshwa picha unaweza wajua?
Naweza wajua. Aki harakisha utanisaidia.
Eh, nitakusaidia.
Okay, harakisha. Aki nisaidie.
Acha nikuonyeshe picha uniambie kama unawajua. Ni hawa.
Hebu nione picha ingine. Ni huyu, ndi hawa, ni hawa, ni hawa, aki ni hawa.
Ni hawa.
Unaweza ni wenyu unawajua?
Siwajui lakini naweza kusaidia kuwapata.
Aki nisaidia aki.
Sawa, nitakusaidia lakini mbona umepitia huku na unaona vile hii area imenyamaza?
Sikuwa najua, mimi ni mgeni, sikuwa najua.
Hadi kama wewe ni mgeni, huku ni ghetto, huku siko wageni, hebu tuende nikuonyeshe.
Okay. Okay.
So uko sure hii ndio place ya upaka?
Na parking hapa.
Na mbona yuko hapa leo?
Sijui atakuwa ameenda wapi.
So na kuna hata mtu tunaweza uliza place kabla labda kama ametoka.
Mimi nilimwacha hapa.
Unajua nyinyi maslay queen pia siwaamini. Pengine hata labda umekula fare huyu mtu pia.
Hapana.
Uko sure ni mtu wa bodaboda?
Eh.
Hata ndio.
Hata ndo mtu.
Habari yako kijana?
Nzuri.
Na wewe unabeba watu wawili na hamna hata helmet. Umebeba nini hapa?
Rada ni gani?
Hizi nini mmebeba? Na mnaenda wapi kwanza? Unabeba na huna hata helmet. Hiyo ni sheria gani? Mbona mfuati sheria ya barabara?
Mbona unachukua mpaka
Tuachane na hiyo kwanza. Unajua msichana unamfahamu?
Huyu?
Unamjua?
Si huyu mimi niliwahi mbeba siku moja hata simjui.
Ni siku moja tu mmembeba.
Eh.
Na mbona umeniambia huyu ndo customer wako? Hebu njoo hapa.
Sasa Eh.
Alikuja hapa akakuomba namba. Na ulimpea hiyo namba?
Sasa ofisa, utapeana namba na ujui huyu mtu anaitakia nini, alafu isitoshe huyu alilipiwa na huyu mtu anataka namba. Sasa nataka endelee kumuomba.
Na si ni customer wako huwa unambeba.
Sasa tapatiana namba sina, nilifuta.
So tutafanya hivi eh? Mimi nakuomba, unajua mimi ni afisa. So mimi juu niko hapa itabidi umpatie hiyo namba sababu kuna uchunguzi tunajaribu kufanya. So utanipatia hiyo namba, nipatie kifungu uendelee na shughuli zako. Wacha kuniangalia hivyo kijana.
Tunachelewa mahali tunaenda bana.
Kwani sisi hatuendi?
Hapa hatujui.
Nyamaza hapa ama nipige pingu sasa hivi.
Tuna haraka.
Nyamaza.
Tuna haraka bana.
Tusaidie hiyo namba upeleke hao majangili mahali unawapeleka.
Majangili.
Majangili tena.
Sasa nitakumbuka, unajua watu wametuma ni wengi, nitajua ni nani.
Hiyo namba tutatafuta hata kama ni kutafuta. Hiyo namba itatoka sasa hivi.
Hata sikumbuki ni siku gani.
Mimi nakumbuka.
Kia huko na kelele.
Wewe maneno ya namba hapa si hatujui hata kufikisha destination bana.
Twende.
Twende bana, harakisha.
Ama nitawapeleka station.
Amechukua hata kifunguo sasa. Tutaenda aje kifunguo imechukuliwa?
Aje sasa na fare.
Tupe hiyo namba. Leta simu tu. Weka hiyo namba tupigie huyo msichana.
Sasa unasema ni siku gani?
Ilikuwa Monday saa 8.
Saa 8 tena. Wewe na uko na kelele. Jua ama nijue uko na polisi.
Na ujaribu kufanya haraka kijana.
Sasa anaitwa nani ndio ni research? Mande. Alituma ngapi?
Nilituma 100.
Saa 8 dakika 5. Ndio hiyo andika. Nisumbue tena. Napatia huyu ama wewe?
Pea huyu.
Andika. Leta nikuandikie. Na hata unatetemeka. Unacheka nini sasa?
Piga hiyo namba.
Si ni hivyo? Acha nipeleke.
Tuharakishe bana, tuharakishe. Tuna
Na ujaribu hata kama huwezi afford helmet uchukue kitu weke kapo, weke kichwa kama helmet, sawa?
Sawa.
Hiyo ujinga tutaki.
Mambo poa sana. Niko na shida fulani, sijui kama watu unawajua na watafuta.
Huyo hapana. Huyu namuonanga.
Namuonanga akipita hapo hivyo. Na siku ya mwisho kumwona ilikuwa lini?
Nimekawia bila kumuona. Nimekawia sana bila kumuona.
Sawa, asante.
Karibu.
Mambo.
Poa sana mrembo, pozi.
Niko poa.
Mimi niko poa sana.
So kuna tunatafuta hapa, sijui kama unawajua.
Hebu onyesha nione kama nawajua.
Yeah.
Ah, huyo simjui kabisa.
Na huyu mwingine?
Eh, huyo simjui kabisa.
Au hujaimuona?
Hebu wacha nimuulizie kama namjua. Natasha? Hebu angalia kama nawajua.
Ah, unasema huyu?
Yeah.
Hauna mjua.
Namjuaje?
Brother yake ni jamaa mwingine anakuanga na mandevu, sijui kama unamjua.
Au simjui.
Ai, jamaa mwingine mfupi mnono hivi.
Mfupi mnono?
Eh, jamaa tajiri anakuanga na gari ingine noma sana.
Ai, huo nimemjua.
Eh, hata huyo jamaa ni customer yetu tu hapa, napita pitanga tu hapa.
Ni sister yake?
Eh.
Eh?
Eh?
Nimejua leo. Asante.
Karibu.
Ai brother, ai hadi leo hujaenda kazi.
Na leo tu niko tu hapa tu.
Ndio nashangaa kamlango kako wazi. Nimekuletea kamgeni hapa keti.
Naona umeleta msupa bwana.
Huyu ni mgeni wangu.
Wallahi.
Anaitwa Michelle. Michelle bro yangu anaitwa
Uko aje?
Niko poa.
Uko salama?
hadi sijamwambia jina.
Nakuona.
Basi mwambie.
Wallahi. Mimi naitwa Asini, ni brother ya huyu.
Eh, na umenigonga, ulikuwa unataka kunivunja.
Pole pole pole.
Bro, sikuja hapa nje nikuambie kitu hapa.
Oh, sawa.
Acha nikam na unaweza weka bado kamaji pale.
Sawa. Sawa.
Sawa.
Niambie.
Nilikuwa nataka kuambia nimepatana na huyu msichana, unaona vile ni mrembo. Nimepatana akiwa ameibiwa na huku chini alikuwa amelia. Na watu walimuibia unawajua. Hadi kama ulikana ile siku nilikuuliza. Juu unawajua, pigia uambie warudishe hizo vitu.
Watu wakina nani sasa? Wala mimi sikumbuki.
Acha kuruka.
Oh. Mtoto mrembo kama huyo hawezi ibiwa vitu viende hivyo. Sasa tu mimi nafanya kitu. Acha vijana niwapigie. Walete hizo vitu, haina shida.
Eh, asante.
Si ndio?
Ulisema mimi ni mtoto nasiingilie mambo yako.
Wewe usijali, wewe cheza chini.
Sawa, wewe msichana wewe ndio utajipanga.
Haina noma. Watu kweli ndawapata kweli.
Acha tumngojee akuje.
Okay.
Acha akuje.
Okay.
Utakunywa maji, soda, maziwa, ugali, pizza. Utakunywa nini kati ya hizo?
Maji iko sawa.
Maji. Ungesema utakunywa pizza.
Oh, ah. Alafu nikuulize, huyu bro wako ameoa?
Ah, hajaoa lakini.
Hii ni mali.
Mali na ni mwanaume.
Si naona anakaa, unaona pia ako settled, ako poa, like kila kitu iko.
Ah, ungesema anakaa so.
Njeri, hebu come.
Ah, acha nikam, acha nikuje.
Okay.
Sini hizi ama?
Ah, ndio hizi. Aki asante.
Karibu.
Eh, ndio hizi stuff zangu ziko.
Kila kitu.
Eh.
Uko sawa.
Kwani mmezitoa wapi?
Wewe usijali penye zimetoka. Siwe bora umepata vitu zako.
Ama bro yako ni polisi?
Wewe usijali, bora umepata vitu zako.
Okay, lakini si ungeniambia.
We usijali.
Okay, asante lakini oh, wewe ni wa maana lakini ningetoa wapi? Thank you.
We uko welcome. Ai, bro. Sasa wacha nene ni watengenezee kitu mnaweza manga. Ama ulikuwa unataka bado maji?
Ah, niko njaa.
Ushaikula mara?
Eh?
Acha nikutengenezee.
Walai pole, ni wewe ulikuwa umeibiwa.
Eh.
Huyu mtaa unakuwaga na wizi mingi sana. Itabidi kama unatembea ukuwe makini kwa barabara.
Ni vile sikuwa najua.
Na wewe ni mrembo sana bana.
Oh, asante.
Kwa sawa sana.
Thank you.
Wewe unaishi mtaa hii?
Hapana.
Oh. Si tuko tu hapa, tuko tu vizuri.
Okay.
Hebu ni huru. Hata sijui niongee nini. Unaweza nisaidia kwanza namba yako? Mimi naona wewe ni mrembo sana bwana.
Sasa namba ya nini na?
Nitakwambia tu, unajua tunaweza kuwa hata marafiki.
Okay.
Hebu nisaidie tu niweke namba yako. Na namba yako ni
Mhm.
sawa tu, nimeshukuru sana.
Okay.
Kai, huyu mtu amenikalisha. Kai. Aki asifanye nichelewe nisiende kukeleleshwa. Mambo.
Poa.
Mbona umenikalisha mbona vile ulipiga mapema?
Kuna kitu nilikuwa namalizia.
Sawa.
Uko poa lakini.
Uko poa, leo umekuja na uzuri.
Ah, pole. Alafu nikuulize ile story ulikuwa unaniambia ati ya mtu kutekwa nyara. Ulikuwa umesikia wapi?
Gani hiyo? Ile day?
Mm.
Oh, nilikuwa nimesikia na watu wengine hapo. Kwani kuna mtu umekosa?
Kuna mtu sioni hadi sijui mahali yako. Nimemtafuta, nikamuuliza hadi watu hawajamuona.
Wewe, umemkosa kwanzia lini?
Walai, unaweza kuwa ukijua ni nani?
Mimi sijui ni nani.
Kiasi. He, nikadi amefungulia simu. Ge. Hello babe. Uko wapi? Kwa nyumba? Sasa tunakuja.
Guy, kwani hadi umalize kuonyesha picha?
Tunaona siku ingine.
Guy, kwani msichana amechizi na vile ni mrembo. Chadi niende juu mambo ya dunia.
Babe. Nini mbaya?
Pole pole unaniumiza. Unaniumiza hii mikono. Hii mikono ni chungu sana.
Babe, nini mbaya? Nini kufanyikia?
Hebu kaa hapo tuongee. Ati nini imenifanyikia kwani hujui babe? Hata sijui kwa nini nakuita babe.
Nini mbaya? Si mimi ni babe wako.
Nikuulize, unajua mzee anaitwa Yasin? Unamjua Yasin?
Mm.
Kuna mahusiano gani na Yasin?
Yasi ni mtu alikuwa anataka lakini mimi sitaki mambo zake. Kwani ulikuwa wapi hizo siku zote? Na vile nimekutafuta.
Unajua kitu hiyo mzee amenifanyia kwa ajili yako.
Babe, sasa unasonga hadi mbali na mimi. Hutaki kukaa karibu na mimi.
Mahali tumefika, mimi naona bora iishe sababu naweza kuja kuuliwa juu yako.
Hapana, niweze.
Unajua huyo mzee ametuma watu wakaniteka, wakanipeleka mahali sikuwa najua hata niko wapi.
Hey, pole babe. Kai. Unajua vile nimefungulia simu nikaona. Hey, umenishtua.
Hata imekuwa tu kama bahati sababu siku hiyo sikuwa nimeingia na simu job. Nilikuwanga nimeiwacha hapa kwa nyumba. Hata hizo nguo zangu sijui mahali ziko. Sababu siku hiyo wamenipiga vibaya sana. Hata nilisaidika tu na wasee wenye wanatengeneza kwa hicho kinyumba, ni kinyumba chenye kinajengwa. Nilisaidika tu na wale wasee wa mjengo.
Aki pole babe.
Wakanisaidia, wakanipeleka hosi. Niliamka tu asubuhi nikajipata niko hosi.
Hizo siku zote umekuwa hosi.
Nilikuwa hosi, nimerudi hapa leo asubuhi.
Si ungetafuta simu unipigie.
Ndio nimejisikia afadhali. Sasa nikupigie aje baby na wewe ndio umetuma msee akuje aniteke?
Babe, kwani mimi ndo niliwatuma? Mimi si nilishakata mambo yake.
Mimi mahali imefika, wacha iishe. Mimi sitaki mambo yako tena sababu siko tayari kuuliwa.
Hapana, siwezi kubali. Hapana, siwezi kubali.
Sasa unaona huyo mjamaa utamfanyia aje?
Si nilikuwa nisharipoti umepotea. Tena tu niandikishe kesi.
Hiyo haitaweza.
We hapana, cheki vile sasa amekuacha. Na sasa je angekuua aki. Ungebaki na nani?
Mahali imefika, mimi naona haitaweza.
Na umekula nini?
Hata sijakula.
Mbona ulikuwa umelala hapa kwa kiti? Si ungelala hadi kwa kitanda?
So unajua nimekuja tu nikajiekelea hapo na ndo usingizi ikawa imenipeleka hivyo. Nimefika tu hapa saa hii sina muda mrefu.
Kibe pole. Si twende kwangu ndio nikuangalie poa. Juu hapa nani atakuangalia?
Twende kwako ndo ulete huyo mzee sasa akuje animalizie ama.
Ah, we babe tena.
Ah, hiyo story sitaki kusikia.
Achana na yeye, nitamshughulikia, wewe usijali mambo yake.
So unataka twende kwako shwari?
Sasa hapo utakaa nini? Utakula nini na wewe huendi job?
Sawa.
Twende.
Nichukulie hiyo sweta hapo kwa kitanda. Hiyo sweta ya baridi.
Babe, kwani umelalaje?
Usinishike mkono baby, mkono inauma sana.
Kiasi. Kiasi. Uko sawa lakini?
Iko sawa.
Pole. Sasa nikuende maji nikukande kiasi.
Hii maji tena.
Kidogo tu.
Sawa.
Sasa nani alikufanyia hivi? Pole yake.
Asante, nitakuwa poa. Hey baby, pole pole.
Kiasi.
Hebu niamshe kwanza.
Hebu toa hii jacket kwanza.
Hey. Hao jamaa kwani walikuwa wanataka kuniua?
Pole pole.
Sawa. Pole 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 pole.
Sikia poa tu.
Ni chungu.
Sasa nani alikufanyia hivi shwari?
Si ni hao watu hapo. Huyo jamaa ananiambia ati anakutaka.
Nani? Si mambo yake mimi nilisema mimi sitaki.
Yeye ameniambia anaitwa Yasini.
Mbona wafanyia hivi babe wangu? Babe unajua hii kisa nilishapeleka kwa polisi.
Kesi gani hao jamaa? Na sasa unapeleka kwa polisi kwa nini babe?
Unajua vile nilikuwa nashtuka. Hey. Na wangekuwa ningefanya.
Sasa unapeleka polisi, sasa wao jamaa unaona utawaweza. Unajua jamaa ako na do sasa. Watu kama hao unaachana tu nao.
Hapana, hey, hata kama ni pesa. Sasa kufanya hivi juu ako na pesa. Hapana, hadi pia mimi hey.
Sasa unajua tu vile hao wasee wenye wako na do wanakuanga.
Napeleka namba yake.
Sitaki hiyo story, usipeleke polisi.
Hapana, itanibidi.
Achana naye tu.
Ati umesema ni ati tuachane na yeye.
Eh, tuachane naye.
Sawa, niachane na hiyo kesi.
Na ama si wachana tu naye, si unaweza achana tu babe. Sasa unaona huyu jamaa ananifanyia hizi vitu zote juu yako.
Sasa akikufuatilia tena.
Lakini si tunaweza achana tu. Tuachane na wewe.
Ha? Babe, tumefikishana hapo.
Sasa unaona tutafanya aje? Ama fanya hiyo maneno unafanya tu basi, kama ni polisi mpeleke polisi.
We, acha nimpigie. Tuongee tujue vile kutaenda. Jadi nilikuwa nimeblock namba yake.
Umpigie, kwani uko na namba yake babe?
Nilikuwa nayo lakini si niliblock.
Hello, mambo?
Poa.
Uko aje?
Salama, unatakaje sasa? Mbona unanipigia? Mimi sitaki mambo yako.
Hadi pia mimi sitaki mambo yako, lakini nilikuwa nataka tupatane, kuna kitu nataka kukuambia.
Unaambia nini saa hii?
Wewe nataka tupatane.
Uko sure?
Eh.
Unajua ile mahali tulipatania ile siku ile?
Uko nje?
Eh, ile mahali nilikuta nikiwa na gari huko.
Oh.
Oh, sawa, wewe kuja huko sasa.
Uko hapo saa hii?
Eh.
Sawa.
Poa.
Si, twende saa hii.
Sawa, uko sure hawatanipiga tena wa jamaa?
Ah, baby hawezi kupiga, sio unaogopa shwari.
Mimi sitaki maneno yao. Najua kitu walinifanyia siku hiyo ni mimi ndo najua.
Pole. Twende baby. Nikuvalishe.
By the way, mtu tumemngoja sana bwana. Mtu naona hataki kuja sasa hivi.
Amekwambia ako mbali?
Alikuwa amenipigia taka niambia ako hapo juu kidogo. Na mimi nataka kupeleka gari kaush. Kuna meeting moja nataka kwenda sasa hivi, lakini naona hata wamenikawiza watu.
Kama amekwambia ako karibu simngoje. Sasa tuwapee dakika 10.
Hata ndio kwanza wanakuja kwanza. Twende basi.
Si umesema ni hawa, si tuongoze.
Twende. Mbona umefika mpaka hapo unatakaje?
Nikuja kuambia wachane na maisha yetu.
Mimi kwa sasa sina shida. Sasa nimepata upoa wangu. Unasikia? Sasa sina shida yote.
Babe, nini inaendelea hapa?
Mimi anaongea kama nani? Mwambie afungie mdomo
Hebu
This is my man.
yake.
tulia, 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 tulia.
So what?
Kuwa na respect tafadhali msichana.
Tulia ndakuelezea.
Wewe.
Baby, tulia, tulia ndakuelezea. Umefuata nini hapa?
Nimekuja kuambia wachane na maisha. Na ulikuwa unamuulizia nini huyu?
Huyu kwanza nimemsamehe kwanza.
Anakuhusu.
Huyu nimemsamehe kwanza kwa sababu singekuwa nimemsamehe ningemvunja hata. Ama nimuue.
Ungemuua hadi ungemuua.
We ongelesha, we ongea vizuri.
Unafikiri
Ongea vizuri.
wewe.
Achana na hiyo story, tutaongea.
Buto udemu wako hapa, sijajisikia kana nani.
Lazima ajisikie. Sasa kuna mzae.
Kesi iko polisi.
Sasa unatakaje kama iko polisi?
Wachane na maisha yetu.
Mimi nimekwambia hivi.
Ama sivyo utajua pia sisi tunaishi.
Mimi nimekwambia hivi. Nishakuachana na maisha na jamaa. Muendeleshe maisha yenu. Mimi niko kwa maisha yangu sasa hivi, sitaki mtu yote anisumbue.
Sawa, imetosha, chaishe.
Si unanielewa? Kwa hiyo haina shida.
Babe, nini ilikuwa inaendelea hapa?
Unajua bwana, huyu msichana alikuwa ex wangu lakini sasa hivi siko na yeye.
Sasa kama ni ex atashinda akikuja kuja hapa hivi.
Hebu tulia tu, tulia tu ndakuelezea, usijali.
Siwezi tulia kwa sababu mbona umeambia huyo ungemuua?
Tulia.
Kwani wewe ni
Unajua huyo siku moja nilikuwa naendesha gari huko chini, ilikuwa majioni jioni nikamgonga, ndio maana sasa nikamwambia hivyo.
ulishughulika after kumgonga ama ulimwacha?
Nishampeleka hospitali, kila kitu iko sawa, haina shida.
Ai, but mi ujue mi siko sawa mimi.
Twende tu tutaongea tu hiyo story. Ingia kwa gari twende.